Mtazamaji wa Manara TV, kama nilivyokuambia, sasa hivi nipo katika upande wa Silent Ocean FC. Kama unavyoona huku moto moto, moshi moshi unawaka. Mashabiki wa pande zote mbili wako serious kabisa katika fainali ya leo. Wote wanaonyesha kabisa, wana ishara, wanahitaji ushindi, wanahitaji ubingwa. Silent Ocean FC ndio tuko huku. Kamkubwa vipi?
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana, ubingwa tunachukua leo
Leo nachukua mazima ni mazima kabisa ni.
kabisa.
Yaani hatuogopi mtu, yani ya mazima ni.
Mbona kila mtu anajitapa ubingwa ni lazima.
Wazima ni hatuogopi mtu wote mbele yani. Hata mwakani Mungu akijalia akituweka uhai lazima tuchukue tena.
Kabisa.
Kabisa yani.
Leo mnaondoka na ushindi wa ngapi ngapi?
2-0.
2-2.
2-2.
Lazima akalie. Lazima akalie.
Ndio.
2-2 mwanzo mwisho.
Waambie wakae kijua, si watoto wa Mikoroshini Silent Ocean. Yaani wakae kijua, afe beki afe kipa. Yaani mpira leo kazi wanayo. Kama alivyokufa wale wenzao Kilimanjaro Star Cargo ndio atakavyokufa wao yani. Ile ile haina kumwandafia mtu yote, poa tu.
Bwana,
Nasema hivi, sisi ndo Silent Ocean, sisi ndo waanzilisha michuano hii ndo kapu na sisi ndo mabingwa wenyewe wa 2023. Tukichukua mara pili mfululizo, sisi ndo mabingwa 2023.
Bwana, hao ni mashabiki wa Silent Ocean wanakuambia kwamba ubingwa kwao ni lazima. Silent Ocean FC. Bwana, twende tukazidi kuswampa maeneo mbalimbali tuweze kuangalia baadhi ya mashabiki wanasemaje hasa. Mna shida tatu. Basi sawa.
Yani kama Jean Baleke vile wanafungwa, hiyo isiwe kama Kibu Denis, yani mwendo wa mikuki tu.